Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana kuhusiana na matarajio ya kile atachokipata mfungaji. Kila mwenye kufanya jambo lolote ana matarajio. Anayefanya biashara anatarajia kupata faida, na kila mtu anayefanya jambo, na mfungaji ana matarajio. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza mambo mawili ambayo ni matarajio ya mfungaji. Hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, lisaimi farhatani yafrahuhuma, kwa mfungaji ziko furaha mbili ambazo wenye kufunga watazifurahia. Wale wanaofunga ziko furaha mbili ambao wanatarajia furaha hizi zitawafurahisha. Idha aftara fariha bifitrihi, zama anapofuturu atafurahishwa na kile anachokila. Hapa kumegawanyika katika tafsiri ya hadithi hii kwa wanawachuoni. Wako wanaosema ni ile futari ya kila siku, mtu umefunga kutoka asubuhi mpaka jioni, unapokula chakula chako kinakufurahisha kwa ile futari yako unayokula. Na wengine wakasema ni siku ya Idi siku ya Idi ambayo mtu amefunga mwezi mzima, ikifika siku ya Idi kile anachokipata siku ya Idi akafungua akala, basi hii inakuwa ni furaha kubwa kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi, na pale atakapokutana na Mola wake atafurahia saumu yake kwa yale malipo atakayolipwa na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, hakuna malipo tunayotarajia kuyapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama malipo ya pepo. Na mimi na wewe tunapoizungumza pepo tunaizungumza kwa mtazamo mdogo sana, lakini kwa hakika pepo ni malipo makubwa ambayo hayana mfano. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe alipoisifu pepo na alipoeleza kitu atakachowalipa waja wake katika pepo, alisema ma la ainu ra'at, jicho halijawahi kuona. Yani wewe hata kama umewahi kusafiri ukenda Dubai, ukenda China, ukenda France, ukenda wapi, ukaona vitu vizuri vizuri vya aina mbalimbali, bado jicho lako halijaweza kuona mazuri yaliyokuwa peponi. Wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia. Hata mtu akaja akakueleza uzuri wa dunia kiasi gani, bado sikio lako halijaweza kusikia mazuri yaliyokuwa katika pepo. Wala khatara ala kalbi bashar, wala fikra hazijawahi kumpitikia mwanadamu namna ambavyo pepo itakavyokuwa. Mwanadamu hajaweza kufikiria, ile akili yake, moyo wake haujaweza kuichambua ile pepo. Kila tunavyojiona sisi tunafikiria. Kwa hivyo tujitahidi mimi na wewe kuhakikisha tunazifunga saumu zetu na tunazifunga vizuri katika ambayo Allah atazikubali, ili tupate furaha wakati wa kufuturu kwetu na tupate furaha siku tutakapokutana na Mola wetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali saumu zetu na atulipe malipo makubwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.